Moja cha Canada, Nova Scotia Community College, ambayo ni partnership wetu, na chuo kingine kiko Uingereza cha Harrow College. Tukaona kwamba kwa nini tusifanye hiki kitu. Kwa hiyo tumekaa nao, wakaona hiyo need kweli. Tumeshaanzisha vifaa, tumeshaanza vichache vichache, na vijana wameshaanza kweli kuona kumbe hiki kitu kinawasaidia. Na ile itawajengea confidence, na so far mtu akishakuwa na confidence ndio anakuwa competence. Sasa anaweza akawa na competence lakini without confidence hawezi kufanya. Kwa hiyo ile language lab tumeifanya purposely, na nafikiri ni kitu ambacho ningeshauri hata vyuo vingine viweze kuiga, hasa katika hii area ya hospitality, kwa sababu ndicho kikwazo kikubwa cha vijana. Anamaliza kweli anajua kazi lakini anaogopa namna ya kuongea.
VETA Moshi. Kama ilivyo kwa vyuo vingine vya VETA, chuo cha VETA Moshi pia kinatoa kozi mbalimbali. Kozi hizi ni pamoja na ufundi wa mechanical na electrical. Mwaka 2008, chuo cha VETA Moshi kilianzisha programu ya madini ambapo wanafunzi wa mashine kubwa wamepewa ufundi ili waweze kuwa mafundi wa fani mbalimbali katika migodi.
Programu ya mining inamaanisha kwamba tunafundisha mafundi ambao wanatakiwa kwenda kufanya kazi kwenye migodi kwenye fani mbalimbali, ikiwepo ya umeme, ikiwepo ya fitting, ikiwepo ya umeme wa magari, pamoja na fani ya HME ambayo tunasema ni heavy moving equipment. Hizo ni mashine ambazo zinafanya kazi huko migodini. Sasa kwa kuwa kulikuwa na upungufu wa watu kushughulikia masuala haya ya umeme na wa hizo mashine, kwa hiyo ikaonekana kwamba hii program iletwe kwenye chuo cha Moshi. Mradi huu unaendeshwa chini ya watu wawili ambao ni VETA kama VETA pamoja na TCME ambayo ile ni Tanzania Chamber for Minerals and Energy, kupitia kwa watu wenye machimbo. Sasa kwa nini Barrick na AngloGold Ashanti waliweza kufikia kwenye makubaliano mambo haya yafanyike Moshi? Moshi ni chuo ambacho toka kilianza miaka hiyo kilikuwa na fani nyingi sana za mechanical pamoja na electrical. Na baada ya kuja kuangalia hali halisi ilivyo Moshi, ikaonekana kwamba utaalamu kwa maana ya walimu upo, baadhi ya vifaa kwa maana vile vya kufundishia vipo. Kwa hiyo ikaonekana kwamba kuanzisha hii programu hapa ingekuwa ni rahisi zaidi kuliko kuanzisha sehemu ambayo utaalamu na vifaa vilikuwa havipo. Programu hii kama inavyojulikana kwa jina la Kiingereza ni kwamba Integrated Mining Technical Training. Sasa tuchukulie ile neno la technical training ndio tuliweke hapo, maanake sio kwamba tunafundisha ile mineral excursion. Tunachofundisha hapa ni wale mafundi wanaokwenda kufanya kazi kule.
Baada ya kupatiwa mafunzo ya awali, wanafunzi wa kozi hiyo hupata muda wa miezi 3 ya kujifunza kwa vitendo katika maeneo ya migodi, kuimarisha elimu na ujuzi walioipata mwanafunzi darasani, sanjari na kumjengea uzoefu wa mazingira ya kazi.
Kwa hiyo ile miezi 3 ya kwanza tunawapeleka kule kwa ajili ya kwenda kupata sasa picha kamili kwamba aha, tunasoma ili angalau maeneo yetu ya kazi yataonekana kama vile walivyoyakuta kule. Kwa hiyo kule watakutana pia na masupervisor ambao watakuwa wanawaongoza kwenye zile kazi zao watakazozifanya.
VETA Dakawa. Katika sera ya taifa ya kilimo kwanza, chuo cha VETA Dakawa kupitia kozi ya Anglo Mechanics kinatoa mafunzo ya miaka 4 na miaka 2. Katika kozi ya miaka 2, mwanafunzi hujifunza level 1, mwaka wa 3 hujifunza level 2 na mwaka wa 4 ambao ni wa mwisho hujifunza level 3. Lengo kubwa la kozi hii ni kuwaandaa wanafunzi wawe wataalamu katika kuendesha mashamba makubwa na kutengeneza vifaa vya kilimo yakiwemo matrekta na zana zinazotumika kwenye kilimo.
Pamoja na kujifunza kuendesha trekta, Lakini pia wanajifunza kulima kwa trekta, kupiga haro pamoja na kusambaza mbolea au dawa za mimea kwa kutumia trekta. Na tunavyoendelea kutanuka, tunaweza tukaanzisha na kilimo cha miti ya matunda kwa ajili ya kozi fupi fupi za food processing, yani usindikaji wa vyakula, kwa mfano kutengeneza mango pickle au juisi za matunda, hata wine kutokana na baadhi ya matunda ambayo tutakuwa tukilima hapa. Tutaanzisha baadhi ya shughuli ambazo zinatokana na kilimo, ikiwemo usindikaji wa vyakula, ambazo ni shughuli ambazo mtu anaweza kwenda kuzifanya yeye mwenyewe asitarajie ajira.
Hadi hapa tumefikia mwisho wa safari ya kutembelea vyuo vya Mamlaka ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi Stadi VETA. Katika safari hii iliyotufikisha katika vyuo vya VTTC Morogoro, VETA Mikumi, VETA Dakawa pamoja na VETA Moshi, tumeona jinsi vyuo hivi vinavyoandaa waalimu na wanaowapa vijana uwezo wa kupata kazi katika sekta rasmi na zisizo rasmi. Nguvu kazi yenye ujuzi ni tegemeo la Tanzania ya kesho.